Kwasi huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin wa khairi khalqillahi ajma'in wa ala kulli man sara ala tariqihi wa saffa aqdamahu ilayhi ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa ilayhi turja'un. Ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku nyingine, siku ya Ijumaa hii, siku ya Alhamis, kuingia siku ya Ijumaa, tukiwa tumeanza siku ya Ijumaa, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutufikisha muda huu, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika uhai wetu, tuwe ni uhai ambao tutautumia katika njia mzuri na katika utaratibu mzuri, ili tuweze kuondoka tukiwa na radhi za Allah tabaraka wa taala. Niwakumbushe watazamaji wetu kwamba kesho ni Ijumaa, na miongoni mwa adabu za Ijumaa ni kuwahi msikitini na kuoga na kujitia manukato, lakini pia kuisoma Suratul Kahfi kama tulivyosema katika vipindi vya nyuma. Fadhila zake ni kubwa, ima usome yote kama utaweza, au usome hata aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahfi. Tukiwa na maswali hapa mengi, tunaanza na swali la Ummu Fatima, Mama Fatima huyu kutoka Tanga, Tanzania. Yeye ana maswali mawili. Swali la kwanza anauliza kama inafaa kutia udhu chooni kisha ukaenda kuswali. Ikiwa choo kiko ndani, inafaa mtu akachukua udhu akiwa chooni? Jawabu ni kwamba ndio, inafaa kuchukua udhu ukiwa chooni, sawa sawa choo kiwe ndani au kiwe nje, unaruhusiwa kwenda kuchukua udhu ukiwa chooni. Na uthibitisho wa haya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapooga janaba, bila shaka alikuwa anaogea chooni. Kwa hiyo anaanza kutia udhu kwanza, alafu anaendelea na uogaji wa janaba. Ingekuwa kwamba udhu kutilia chooni haufai, basi Mtume angekuwa anatilia nje alafu anaingia anaoga janaba, lakini ni kwamba unafaa kutia udhu chooni. Na alhamdulillah vyoo vyetu sasa hivi, majumba yetu yamekuwa ni yamejengwa katika utaratibu mzuri na kwa level mzuri kabisa, kiwango kikubwa kiasi ambacho kwamba hata ile uchafu wa mkojo au kitu kingine hakuwezi kubaki katika eneo lile, unasafirishwa na maji. Kwa hiyo inakuwa hamna najisi kule. Yani, kwa hiyo hakuna tatizo yote. Na Mama Fatma unaweza kuchukua udhu chooni na ukaenda kuswali na swala yako inakuwa ni sahihi, hamna tatizo lolote inshallah. Swali la pili anauliza Mama Fatma, anasema wanaume wakiswali jamaa wanapata daraja 27, na hadithi ni sahihi. Mtume anasema yani swala ya mtu katika jamaa ni bora kuliko swala ya mtu peke yake kwa daraja 27. Anauliza, je, wanawake wakiswali nyumbani wanapata daraja ngapi? Swali hili ni zuri kweli kweli hakika. Maana yake linanikumbusha swali la mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Asma binti Yazid al-Ansari. Hadithi katika Sahih Muslim. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa kama vile ni mtu ambaye anasikitika kwa wivu yani. Maana yake anasema, ya Rasulullah, nyinyi wanaume mmepewa ubora kuliko sisi wanawake. Zaidi ya hayo kwamba mnaenda kuswali swala za jamaa mnapata thawabu nyingi, mnaenda katika vita mnapata thawabu nyingi, mnaenda katika swala za Ijumaa mnashuhudia majeneza. Yaani akataja vitu vingi ambavyo wanawake huwa hawashiriki mara nyingi. Lakini akasema sisi ndio tunaolea watoto wenu na ndio tunatunza majumba yenu, tunawafulia nguo zenu na tunawapikia mnakula. Afala nusharikukum fil ajri ya Rasulullah, kwa nini sisi tusipate ujira kama wanavyopata wanaume? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akalisifu sana lile swali kabla hata ya kujibu. Muda hautoshi sana kuelezea story kamili, lakini alimsifu sana yule mwanamke, akasema ameuliza swali ambalo ni bora zuri. Kisha akamwambia, i'lami ayatuha almara, fahamu mama yani Asma, wa alami man khalfaki minan nisa, na kawafahamishe wanawake wenzako huko unakoenda, inna husna tabaul ihda kunna lizawjiha, mmoja wenu kuishi vizuri na mme wake, ta'dil kulla ma dhakarti, anapata thawabu za hivyo vyote ulivyovitaja. Yani wewe unavyoishi vizuri na mme wako, unamtunza mme wako vizuri, mahitaji yake anayotaka kunatekeleza, majukumu yake unayasimamia vizuri, hufanyi khiana akiondoka, hufanyi khiana katika mali zake. Husna tabaul ihda kunna lizawjiha, mmoja wenu kuishi vizuri na mme wake, ta'dil kulla ma dhakarti, anapata ujira sawa sawa na hayo yote uliyoyataja huko.
Kwa maana anapata ujira wa mwanamume anapoenda kuswali jamaa, anapoenda kuzika, anapoenda kwenye jihadi, anaenda katika swala za Ijumaa, ujira ambao mwanamume anaopata akiwa sehemu zile, na mwanamke ambaye anaishi vizuri na mume wake huku nyumbani anapata ujira sawa sawa na wa mwanamume kule. Hadithi sahihi. Asma akatoka pale anapiga vigelegele, na kwa maana kupiga makofi na kusema Allahu Akbar, takbira. Hadithi imekuja hivyo katika Sahih Muslim. Kwa hiyo Mama Fatma ni kwamba mwanamke akiswali nyumbani anapata daraja kama mwanamume anaposwali msikitini. Mwanamke akiswali nyumbani anapata daraja kama anazopata mwanamume akienda msikitini, kwa sababu kuswali kwake nyumbani ni kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla hapo amri ya Allah tabaraka wa taala, wakarna fi buyutikunna. Lakini Mtume akasema msiwakataze wanawake kwenda kuswali misikitini. Atakapotaka idhini mwanamke kwenda kuswali msikitini mpe ruksa, wa buyutuhunna khairul lahun. Lakini wakiswali nyumbani inakuwa ni kheri na bora zaidi kuliko wakiswali msikitini. Ruksa ya kuswali msikitini iko kama kawaida, lakini kama utakuwa unaswalia nyumbani, maana yake unapata thawabu nyingi zaidi kuliko ukiswalia msikitini. Labda uwe maeneo ya kazi na ukawa msikiti uko karibu na hakuna sehemu ya kuswalia pale kwa sehemu ya kazi, ukawa unaswalia msikitini inakuwa ni bora. Lakini kama uko nyumbani ni bora zaidi uswalie nyumbani na unapata thawabu kama anazozipata mwanamume akienda kuswali msikitini. Wallahu aalam. Swali la pili la ndugu yangu anaitwa Mr. Kimbilu, yuko kule Bagamoyo Pwani kule Tanzania. Huyu amesema kwamba nikiwa anatia udhu, lakini ikiwa imebaki miguu tu nimalizie nikahuduthu. Na huo ni msamiati ambao ni mgumu, na kuhuduthu maana yake kwamba kutokwa na upepo, yani kutoka na upepo sehemu ya taib. Akitokwa na upepo, swali lake ni kwamba je, naanza mwanzo kutia udhu mwanzo au nitamalizia miguu? Yani akitokwa na upepo wakati amebakiza miguu tu, je, amalizie miguu au aanze kutawadha upya? Ndugu yangu Bwana Kimbilu, unavyotoa hadath, yani unavyohuduthu kama ulivyosema wewe mwenyewe, ni kwamba umetengua sehemu ya tahara iliyokuwa imetangulia. Yani hauwezi ukatimiza miguu ikawa sasa itakuwa haina maana yoyote. Lakini pili ni kwamba ukitaka tu uelewe vizuri zaidi katika jambo hili ni kwamba wewe ukiswali swala ya faradhi kwa mfano ya rakaa 4, halafu ukahuduthu kwenye rakaa 2 za mwanzo, ukienda kutawadha, sio utaanzia rakaa ya 3 kwenda ya 4 au utaanza ya kwanza mpaka ya mwisho? Jibu ni kwamba utaanza rakaa ya kwanza mwanzo, kwa sababu ulihuduthu kama ambavyo mwenyewe umesema. Kuona vile vile kwenye kutawadha, maadamu umehuduthu kabla hujamaliza kutawadha, maana yake unatakana uanze kutawadha upya, wala sio kumalizia miguu, ila itakuwa tahara ile ya mwanzo ambayo umeifanya haina maana yoyote. Kwa hii ndio jibu lako Bwana Kimbilu kutoka kule Bagamoyo Tanzania, kwamba ukihuduthu wakati hujamaliza viungo vya kutawadha, unatakana uanze upya, yaani uweze kumalizia katika utaratibu uliokuwa mzuri. Swali jingine muulizaji anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema alaykum salamu. Huyu anasema ninapokuwa katika swala na uweza kuomba dua katika sijida kwa lugha yoyote au ni lazima iwe ni Kiarabu? Hili ni swali ambalo tumeulizwa mara nyingi, sema kweli, katika darasa mbalimbali. Swali ni kwamba akiwa anataka kuomba dua ndani ya swala na ametaja sehemu ya sijida kwa sababu ndio sehemu muhimu sana ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tuombe dua tukiwa katika sijida. Swali lake ni kwamba je, anaruhusiwa kuomba dua kwa lugha yoyote? Kiswahili, Kindengereko, sijui Kichina, kwa lugha yoyote ile, au ni lazima iwe ni Kiarabu? Wanazuoni katika hili wametofautiana kwa kauli tatu. Kuna wale ambao wamezuia kabisa, wanasema bwana, kwenye swala haitakikani kutumika lugha nyingine yoyote isipokuwa lugha ya Kiarabu. Sawa sawa kwenye kurukuu, kwenye kusujudu, kwenye dua, vitu vyote ndani ya swala ni kwa lugha ya Kiarabu. Wengine wakasema kwenye swala ukiacha zile sehemu ambazo kuna dhikri maalum, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, kusoma alhamd, zile sehemu zingine kama za dua hasa anaruhusiwa mtu kuomba kwa lugha yake. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu akasema Yule ambaye ataweza kuomba kwa Kiarabu basi ni bora zaidi atumie lugha ya Kiarabu. Lakini yule ambaye hawezi Kiarabu na ana haja ya kuongea na Mola wake katika sijida, anaruhusiwa kuomba kwa lugha yake, lakini wakati huo huo afanye jitihada kujitahidi kujifundisha lugha ya Kiarabu ili aitekeleze ibada yake kwa lugha hiyo ya Kiarabu. Sasa ndugu zanguni, kwa mujibu wa ikhtilafu hizi ni kwamba mabni ala jitihadi, hakuna wahi yoyote katika masala haya kwamba je, Mtume amesema bana katika kuomba dua lazima iwe kwa Kiarabu. Jambo la pili ni kwamba kila mmoja anahitaji kuongea na Mola wake. Sasa mimi sijui Kiarabu, niko pale chini na haja zangu nimuelekeze Mungu nikiwa pale chini, sehemu ambayo Mtume anasema mtu akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, muda ambao mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake akiwa anasujudu. Nifanyeje? Kauli ambayo ina nguvu hapa inshallah ni kwamba inaruhusiwa mtu kuomba dua katika sijida kwa lugha yoyote ile, lakini wakati huo huo afanye jitihada kubwa za kujifundisha lugha ya Kiarabu. Haya ndiyo maneno ambayo yamezungumzwa na wanazuoni wetu kwamba anaruhusiwa katika mazingira ya kwamba ana haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaruhusiwa kutumia lugha nyingine yoyote katika sijida, lakini afanye jitihada sana kuweza kujifundisha lugha ya Kiarabu na hasa kuziomba zile dua kwa lugha yake ya Kiarabu, zinakuwa na maana kubwa zaidi kuliko kutumia Kiswahili au Kiingereza au Kichina au Kiingereza. Ala kulli hali, kauli iliyokuwa na nguvu inshallah ni kwamba kama utakuwa hujui Kiarabu unaruhusiwa kuomba kwa lugha yako, lakini wakati huo fanya jitihada kubwa ya kujifundisha lugha ya Kiarabu ili uwe unaomba dua zako, hasa zile ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaziomba sana katika maeneo tofauti tofauti. Hili ni swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu kutoka kule yani Tanzania pia. Swali jingine baada ya salamu akasema naomba nifahamishe ni yepi ya msingi katika kujitaharisha kwa janaba na hedhi. Ni yepi ya msingi ya kuyafanya wakati mtu anapojitaharisha kwa ajili ya ima anaoga janaba au anaoga hedhi. Ama kuhusu janaba, tulizungumza hata katika fatwa za jana kwamba kitu cha msingi kwanza ni mtu atakana asafishe ile sehemu ya haja, yani ajisafishe, ajitaharishe. Baada ya hapo atie udhu. Akishatia udhu aoge kwa upande, aanze kuosha kichwa chake, hakikisha kwamba mwili wote, yani kichwa chote kimeenea maji, nywele zote zimepata maji. Baada ya hapo anaoga upande wake wa kulia mpaka chini ya mguu, na huko anaoga upande wa nyuma kwenye bega kwenda kwenye nyuma, anageukia upande wa kushoto kuanzia kwenye mabega mpaka chini, anageukia upande wa kushoto, upande wa nyuma anaoga hivyo hivyo. Hapa anakuwa amekamilisha. Vile vile hakuna tofauti kati ya janaba na hedhi katika uogaji wake, kwamba mama atakaa ajitaharishe vizuri, astanji vizuri, ajisafishe vizuri. Baada ya hapo atie udhu kama kawaida, kama anataka kuswali vile. Baada ya hapo anaoga kueneza mwili mzima maji. Na nukta ya msingi sana ni kwamba hakikisha wakati unapooga janaba mwili wote umepata maji na isipatikane sehemu ambayo maji hayakugusa, kwa sababu janaba linataka lienee, yani kwamba linakuwa limeenea mwili mzima. Kwa hiyo kujitaharisha kwake kwamba kila sehemu ya mwili inatakana ipate maji. Hata ukisoma vile vitabu vya fiqh vya zamani wanakuambia hata mtu ambaye labda ana mwili mkubwa, yani sehemu zingine zimekunjana kunjana hivi, maana mtu anaweza kukuta mtu mwingine ana mwili sehemu zingine zimekunjana kunjana hivi, wanasema atakana ainue zile sehemu ambazo zimekunjana ili maji yafike huko, yani sio maji yakapita juu juu huko ambako kumekunjana huko ndani maji yasifike. Atakana mwili mzima uenee maji, hata zile sehemu ambazo zimekunjana kunjana mtu atakana azinue maji yaingie kule. Kwa hiyo haya ndo mambo ya msingi sana ya kuyafanya wakati unapooga janaba au unapooga hedhi kwa mwanamke. Dada yangu Zulaikha Ismaili kutoka Ngarenaro kule Arusha Tanzania pia anasema asalamu alaikum. Sisi tunasema alaikum salamu wa rahmatullahi wabarakatuh. Anasema nini hukumu ya mtu anayeswali lakini haachi maasi? Yani huyu hakutakiwa kuuliza hukumu kwamba huyu mtu atakana afanye nini. Maanake kusema hukumu kwamba je, jambo hili linafaa au halifai, swala la kuswali ni wajibu, amri kwa Muislamu. Lakini hukumu kwamba labda swala yake itakuwa ni batili, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu Swala inakuwa sahihi ikiwa mtu ameswali kwa wakati, akafuata nguzo zake zote na akafuata masharti yote, swala inakuwa ni sahihi. Lakini tukisema sahihi ni kwamba swala inakuwa na, yani inakuwa na faida. Yani ili uone kwamba swala yako inakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, lazima ikubadilishe kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Allah ameeleza katika Qur'ani kwamba swala inakataza mambo maovu na machafu. Kwa maana yake ukiona mtu anaendelea kuwa na maovu na machafu, maana yake kuna tatizo kidogo. Tupate mapumziko mafupi kwanza kidogo, alafu tutarudi inshallah tutalijibu hili swali vizuri na kuendelea maswali mengine yanayoendelea inshallah.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa tunajibu swali la dada yetu Zuleikha Ismail kutoka pale Arusha Ngarenaro kule, akituuliza kwamba nini hukumu ya mtu ambaye anaswali lakini bado anafanya maovu na machafu. Dada yangu Zuleikha na watazamaji kwa ujumla, ni kwamba swala kwa mujibu wa Qur'ani imeletwa kuweza kumtakasa mtu na maovu na machafu. Lakini katika sunna pia Mtume sallam akaeleza hivyo, na Allah amesema katika Qur'ani kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala inamkataza mwenye kuswali na maovu na machafu. Wanazuoni wakasema mtu ambaye kama atakuwa na swali lakini bado swala yake haimkatazi na maovu na machafu, basi huyo mtu manake swala yake haimsaidii kitu, haijakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ingekuwa imekubalika kwa mujibu wa Qur'ani itakuzuia na maovu na machafu. Lakini haina maana kwamba mtu akiswali atakuwa kama malaika, atakuwa akosea. Anaweza kukosea. Lakini kwa mujibu wa swala la Zuleikha kwamba huyu bado anaswali lakini anaendelea na machafu na maovu, machafu na maovu. Yaani inafikia hatua hata wewe mwenyewe unapoingia katika ibada yenyewe ya swala unakuwa hauna ile hamasa na ibada ya swala. Ni kama vile unainuka na kuinama lakini huna fikra na kile unachokifanya. Lakini jambo la pili dada Zuleikha ni kwamba huyu anatakana afikirie kitu kimoja, kwamba wakati anaendelea kufanya maovu na machafu, anaswali maovu na machafu, ajue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayemiliki pumzi zake na muda akihitaji Mungu anazichukua.
Hali yake itakuwaje huyu mtu atakapokuwa kwenye maovu na machafu? Huenda Allah akaichukua roho yake. Atakaje ajiulize hilo swali na afikirie kitu cha namna hiyo, kwamba anawezaje wewe kuwa na uhakika kwamba baada ya maovu yale na machafu atapata muda tena wa kuswali. Kwa maana kwamba unaweza ukaingia katika maovu na machafu. Watu wangapi tumewasikia amekufa katika mazingira kadha, anatoka katika machafu, anagongwa na gari amekufa, atoka hapa anagongwa na gari amekufa, vitu vya kawaida. Lakini mwingine yuko huko guest huko anafanya vitu vyake anakufa huko, mwingine yuko baa anakunywa pombe amefia huko. Sasa wakati mtu anapofanya mambo haya kwamba anaswali lakini bado anafanya mambo ya maovu na machafu, maovu na machafu, atakaa atafakari mambo kama kwamba je, mauti akimkuta katika hali kama hii atasema nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo airudie swala yake, ajue kwamba swala yake bado haijakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwani ikiwa imekubalika sala hiyo itamzuia naye na maovu na machafu, isipokuwa nadra au mara chache sana, kwa mujibu wa yani taarifa ambazo ziko kwenye kitabu chetu na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa dada Zuleikha, ujumbe ndo huo, mfikishie huyo mtu ambaye ana jambo hilo kwamba ibada yake bado inaonekana Allah tabaraka wa taala hajaiangalia vizuri, na ndio maana bado anaendelea kubaki na mambo yake haya anayoyafanya. Kisha ndugu yetu mwingine ambaye ni Bwana Daudi Abu, huyu anasema salamu alaykum wa salam, ikiwa mke ameachwa kwa njia ya khulu. Khulu maana yake mwanamke ananunua talaka, anarudisha mahali kwa mwanamme, mwanamme anampa talaka. Na ni mambo ambayo tumeyazungumza katika khutba, yani katika fatwa za nyuma, kwamba ni jambo ambalo linaruhusiwa, lakini ni jambo ambalo sio zuri sana kulitumia, isipokuwa kuwe na dharura, kumekuwa na bughdha, chuki na kadha, na mwanamme hataki kutoa talaka na hali ya mwanamke imekuwa ni mbaya, ndoa haikaliki, basi anamrudishia mahari yake, yani anaondoka. Kwa hiyo ikiwa wameachana kwa njia hii, je, wakitaka kurudiana ni lazima ifungwe ndoa upya? Wakitaka kurudiana baada ya mwanamke kununua talaka, akitaka kurudiana na mume wake anafunga ndoa upya? Kwanza watakana ufahamu Bwana Daudi Abu kwamba mwanamke anavyonunua talaka, wanazuoni wengi wamesema kwamba ile inakuwa sio talaka, inakuwa faskhi, na kuna tofauti kati ya talaka wa faskhi. Yani faskhi maana yake kama vile ndoa inavunjwa, sio talaka ile. Sasa kama ndoa inavunjwa, hata zile nidhamu za kurejeana zinakuwa hazipo tena, sababu tayari mwanamke asharudisha mahari. Maana tena wewe unamrudia vipi? Kwa hiyo wanazuoni wanasema hakuna walioachana kwa njia ya kununua talaka hawana rejea, isipokuwa wanaweza kuoana upya kwa mahari mpya. Wanaweza kufunga ndoa upya kwa mahari mpya na mashahidi na yani kila kitu kinakuwa kipya, lakini hakuna kurejeana, kwa sababu ile namna ambayo ndoa imemalizika ni namna ambayo sheria hairuhusu tena kuwepo kitu kinachoitwa rejea. Sababu rejea manake kumrudia mke wako baada kwamba yani mmeachana, lakini bado muda huko pale kwenye eda na vitu kama hivyo. Mwanamke aliyeachwa kwa njia ya kununuliwa talaka, huyu yani inakuwa hana rejea. Badala yake kama mwanamume atahitaji kumuoa tena, basi atahitajika atoe mahari mpya na wapatane upya, yani ndoa inakuwa ni mpya na si kama kuna kuwa rejea ndani yake. Swali jingine ni la Bwana Walid Salimu. Huyo anauliza kwamba ni ipi njia sahihi ya kusema na mzazi wako ambaye unaona hayuko katika usawa. Yani wewe alhamdulillah, wewe mtoto umepata maarifa ya dini, unafahamu kwamba anachokifanya mzazi anakifanya tofauti, dini haitaki hivyo, lakini amepotea kwa kiasi fulani, lakini ni mzazi wako yule. Unapomwambia umwambieje? Na hili ni swali zuri, kwa sababu tunaona vijana wetu, vijana wenzetu wanaofikisha ujumbe kwa watu wengine inakuwa ni shida. Kwanza watakana ufahamu kwamba ni mzazi wako, baba yako, na vyovyote atakavyokuwa heshima ya mtoto kwa baba inatakana ibaki pale pale, bali watakana ujue kwamba wewe ukimwabudu Mwenyezi Mungu sana, ukamtii mtume sana, ukafuata sunna sana, lakini ukakosa radhi za wazazi wako, unaenda pabaya, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa mujibu wa Qur'ani. Yani anishkuru li wa liwalidayka la ta'budu illa Allah bil walidaini ihsana. Haya ziko nyingi. Kwa watakana utumie utaratibu mzuri. Na kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wasallam alipokuwa anamlingania baba yake ambaye alikuwa anauza masanamu au kuchonga masanamu, mpinzani mkubwa wa Ibrahim. Ibrahim anamwambia ya abati inni kad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawia, baba yangu mimi nimepata maarifa ambayo wewe hauna, naomba unifuate nikuongoze. Baba yangu la taabudi shaitan inna shaitana kana lirrahmani asiya. Ya abati, baba yangu, yani ule usulubu mzuri ambao unaonesha kwamba wewe unamtakia kheri mzee wako, si kama watoto sasa hivi wanavyofanya. Baba unaona bana, huko katika bado katika masuala ya ukhurafi, masuala ya bidaa bidaa, baba hata kusaidia kitu hayo yake huko sio kulingania na wewe unakosa adabu kwa mzazi wako. Kwa hiyo njia sahihi bwana Walid ni kwamba ongea na baba kwa uzuri. Kwanza mtafutie muda mzuri, na hata ikiwezekana kumletea zawadi kidogo, baba nataka tuzungumze kidogo bwana. Alafu unaanza kumpa, yani unaanzia mbali. Kwa mfano, baba ikiwa hivi wewe unaonaje? Ikiwa hivi unaonaje? Alafu mwisho ambia, lakini baba hili jambo liko hivi hivi, wanasema liko hivi hivi, kuna ushahidi kadha kadha, wewe unaonaje hili swala? Yani mtafikia hatua, yani uongee naye kirafiki, kwa sababu wewe unapomlingania mtu ni kama vile mfanyabiashara anapomvutia mteja katika biashara. Hutaki kuwa na maneno machafu, maneno makali ya kebehi na kuwadharau watu wengine, watakufuataje? Kwa hiyo unatakana ujitahidi kutumia maneno mazuri, maneno ambayo yanaonyesha adabu, maneno ambayo yanaonyesha kwamba unamtakia kheri mtu. Kwa sababu ndugu zangu, ni tatizo si kwamba yani watu wote wanapenda haki, hakuna mtu ambaye hapendi haki, lakini namna kufikisha haki ndio inakuwa shida, kwa sababu mwanadamu yoyote kimaumbile anapenda kuheshimiwa. Ukianza kumdharau, ukaanza kumshusha hadhi, ukaanza kumtukana, ukaanza kumkebehi, hawezi kukusikiliza. Lakini muonyeshe kwamba unampenda, unamtakia kheri, unamthamini na una nia nzuri na yeye, atakusikiliza. Anasema mara nyingi bana, hawa watoto bana wana elimu lakini tatizo hawana adabu. Yaani ule usulubu ambao unatumika katika kuwafikishia watu ujumbe unakuwa ndo shida. Kwa hiyo bana Walid, ni swala la kuongea na mzazi kwa upole, kwa nidhamu mzuri, na ikiwezekana hata kutanguliza zawadi kwanza na kumwomba baba, nilikuwa nataka kidogo tuongee baba, tubadilishane mawazo kidogo, maswala kadha wa kadha. Inshallah kwa baraka ya usulubu wako na kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza mzazi wako. Tunaona katika manabii mfano mzuri ni kwa Nabiiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, babake anamwambia la arjumannaka, nitakupiga mawe, lakini baba anapandisha munkari, mtoto anamwambia hapana, yani mimi baba ninakutakia kheri, nimepata ujumbe tu ambao wewe haujapata, hebu nifuate, nisikilize basi hata kidogo, na vitu kama hivyo. Taufiki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mzazi kuongoka kuto kuongoka, lakini wewe utakuwa umeshafanya jitihada ambazo hakika Allah atakuwa ameziona na atakulipa kheri kwa hilo. Taib, swali jingine hapa kidogo ni swali tata. Ndugu yetu muulizaji anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mwanamke unamuoa katika mazingira ya kutatanisha, hajaweka wazi mazingira ya kutatanisha ni yepi. Taib, baada ya ndoa unajisikia humtaki hata kumuona. Yaani huyo jamaa amemuoa mwanamke katika mazingira ya kutatanisha, wamefika huko nyumbani, yani mwanamume anamchukia mke hata kumuona hataki. Unashangaa alimuoaje? Lakini kama alivyosema mwenyewe katika mazingira ya kutatanisha. Anasema unafanya nini? Yaani umemuoa mwanamke katika mazingira ya kutatanisha, ufika nyumbani umemchukia sana, upendi hata kumuona, lakini umemuoa, yani unafanyaje? Kwanza niseme tu ndugu zangu, kabla kujibu hili swali, mazingira ya kutatanisha haya inawezekana ndio zile ndoa za mkeka zile. Yaani mtu anakuta anafumaniwa na binti, watu wanasema tunamaliza hapa hapa. Sisi tulishasema mara nyingi kwamba pale hamna ndoa. Hakuna ndoa ya mkeka, hakuna. Kwa sababu ile ndoa muoaji anaozeshwa kwa shinikizo. Yaani atake asitake, wala tamko umemuoa, la sivyo hapo unakatwa kichwa. Hakuna mtu atakayekubali akatwe kichwa, atasema bwana mimi nimekubali kumuoa, lakini kwenye moyo wake hana tamaa naye kabisa. Sasa matokeo yake ndo haya anayouliza ndugu yetu kwamba yani unafika nyumbani hutaki hata kumuona. Sababu katika hali ya kawaida haiwezekani umuoe mwanamke hapa alafu ukifika nyumbani hutaki kumuona. Nani alikulazimisha? Kuna kitu hapa. Kwa hiyo sisi tumeshasema mara nyingi kwamba ndoa za mkeka hamna, na hata zikifungishwa hazikubaliki, sio ndoa. Kwa sababu miongoni mwa masharti ili ndoa isihi kuna ridha zaujain, Mume anayeoa na mke anayeolewa lazima wawe na ridhaa, lazima waridhike. Kama hawakuridhika ndoa itaswihi namna gani? Na mwanamume hapa anakuwa ameshinikizwa, ameshikiwa kisu, ameshikiwa upanga. Utakubali kumuoa au tukufanye hamna, tunakumaliza hapa sisi. Atakubali. Kwa hiyo bwana muulizaji, ni kwamba hii ndoa yako na huyo dada sio ndoa. Sio ndoa. Ni ishara zinaonyesha kwamba tunapata mapumziko kwa mara nyingine. Tukirudi tunakamilisha hili swali na kuendelea na maswali mengine yaliyobaki inshallah.
Ataposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartment zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua Paradise Redefined.
Wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ndugu zangu, kabla ya kwenda mapumziko, swali la ndugu yetu ambaye anasema ameozeshwa binti katika mazingira ya tatanishi, lakini anafika nyumbani anajikuta anamchukia sana yule binti, afanye nini? Akasema Hizi ni ndoa za mkeka hizi, ingawa mwenyewe hakuweka wazi kwa sababu hakuna ndoa ya mazingira tatanishi. Ndoa inaozeshwa mbele ya watu, ndoa inaozeshwa mbele ya mashahidi. Sasa ukiambia mazingira tatanishi, maana yake ni ndoa ambayo haikufuata misingi ya kiimani ya kidini. Taib. Pia tukasema kwamba hii ndoa inakuwa sio ndoa kwa mujibu wa taratibu za kidini, sio ndoa kwa sababu ili kuwe na ndoa kunataka ridhaa, yani anayeoa awe radhi, anayeolewa awe radhi. Huyu anayekutwa kwenye mazingira tatanishi na akaozeshwa kwa mtutu wa bunduki au kwa upanga au kwa kisu, manake haiko tayari. Matokeo yake ndo kama hivi, anakuambia anafika nyumbani anamchukia, hataki kumuona. Sasa hii ndoa hakuna, yani wewe sio mke wako huyo kwa kifupi, na mwache tu aende nyumbani. Tena unamwacha si kwa talaka, yani unamwacha ambaye wewe nenda nyumbani, mimi sio mume wako. Kama utamhitaji utafuata taratibu za kisheria kwenda kumuoa. Uislamu umepanga kila kitu, wala hauendeshi kwa hisia za watu na wala vile wanavyoona watu kwamba ndo haki kawa ni haki. Hapana, wala itaba alhaqu ahwahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna. Haki haifuati matamanio ya watu, haki itabaki kuwa ni haki. Wewe kama unaona kwamba adhabu ya kukuadhibu ni kukuozesha kwa nguvu, wamekukosea sana. Wewe sio mke wako, mwache aende zake. Lakini pia isifikie hatua ukamchukia kiasi hicho. Mtume anasema muumini hataki kumchukia mtu kiasi hicho. Kama utakuwa uridhiki naye wewe, basi ataridhika naye mwingine. Usifikie hatua ukamkebehi bwana, mwambie bwana wewe nenda. Kwa mujibu wa taratibu za kidini bwana, mashehe wanasema hii sio ndoa, mimi sio mume wako. Ukiendelea kukaa hapo tutakuwa tunazini sisi, tunapata madhambi, nenda zako. Ingawa huko uliko kuwa umefumaniwa, huko ukaozeshwa, ulikuwa mnafanya makosa, lakini pale mlikuwa mnajijua kwamba sisi tunafanya makosa. Hapo unavyoletewa ndani kuna kuwa na shubha kama vile mke wako, kumbe mnakuwa katika zina, lakini bado mnajifanya kama vile mume na mke. Kuondokana na hayo yote, bwana mwambie bwana nenda, mimi sio mume wako, na wala hakuna ndoa yoyote, wala hakuna eda, wala mna chochote, aende. Akipata mume huko ataenda kuolewa. Hili ndo swali lako na majibu yake ndo hayo ndugu yangu. Pia kuna swali la dada yetu hapa ambayo kidogo ni zito kwa sababu linaonekana kwamba linawasumbua wanawake wengi, na ningependa wanawake wawe makini na hili swali. Anasema, nikiingia katika hedhi siku zangu, nikimaliza siku 6 ambazo ndo mfumo wake, anaenda siku 6, najitoharisha na swali, nafanya ibada zingine kama kawaida. Lakini baada ya wiki moja siku 7 au wiki moja na nusu siku 10, naona damu tena. Basi naingia siku kama hivyo, mara zatoka mara hazitoki, inapita siku 4 au siku 5 zinatulia. Baada ya hapo tena wiki moja zinakuja tena au wiki moja na nusu. Yaani maana kwamba hana nidhamu mzuri ya siku zake, mzunguko wake wa mwezi. Anasema mimi nashindwa kufanyeje. Kwanza nikupe pole sana kwa hili tatizo, lakini ni matatizo ambayo ukifuatilia katika vitabu vya kisheria, wanawake wengi wanauliza maswali kama haya, vitabu vile vya fatawa, unakuta kwamba wanawake wengi wana matatizo kama haya ya kutokuwa nidhamu siku zao za mwezi. Lakini niseme tu kwamba kwa mujibu wa taratibu za kisheria, mwanamke akimaliza siku zake mpaka anakuja kuzipata siku zingine tena, lazima zipite siku 14 au siku 15. Huu ndio uchache. Lakini wanawake wengi wanakuwa ni siku 21 na 23. Yaani anamaliza mpaka anakuja kuziona tena siku zingine. Yaani kama nidhamu yake ni mzuri, haina tatizo yote, basi ni siku 21 au siku 23. Hii ndio nidhamu mzuri. Lakini anasema kwamba inaweza kutokea ikawa ni siku 14. Wanawake wengine anaweza kwenda katika siku zake wiki mbili, siku 14. Kwa hiyo atakuwa tohara siku 14 zingine, siku 28 tayari anaweza kuwa tena siku zingine. Sasa niseme mama yangu, dada yangu, kwamba kama itakuwa swali lako ndo eleza kwamba zile siku 6 zitakuwa ni siku 6 zinazofahamika. Kwanza nataka kwamba damu ya mzunguko wa mwezi wake, alama ya kwanza inakuwa ni nyeusi, alama ya pili inakuwa ni mzito, alama ya tatu inakuwa inatoa harufu. Kwa hiyo angalia zile damu ambazo zinakutoka baada ya hizi siku 6 zinakuwa rangi gani. Kama itakuwa ni nyeusi kama zile damu ya mzunguko ni nzito nzito kidogo, kama itakuwa inatoa harufu, basi Kama kinyume chake itakuwa ni damu ambayo ni nyepesi ya kawaida, kama ile damu za kawaida, hiyo inakuwa sio damu ya hedhi. Lakini kama utashindwa kutenganisha, kufafanua, ukashindwa, angalia siku. Ikiwa ni ndani ya siku 14, yani umemaliza ukakaa siku 14 ukaona tena siku nyingine, hapo unaweza kusema labda hiyo inaweza kuwa ni hedhi. Lakini ikiwa chini ya hapo, kama ulivyosema siku 5, 6, wiki imeanza tena, hii sio hedhi. Hii inaitwa al-istihadha, damu ambayo ya matatizo. Na damu hii ya matatizo, dada yangu, ni kwamba haikuzuii wewe kuswali wala kufunga wala kusoma Qur'an wala kufanya chochote kile. Hapa unachotakiwa ukifanya kwamba ukishamaliza zile siku zako, utakaa siku 6 zile kama kawaida, ambazo za hedhi kama kawaida. Ukimaliza zile siku 6, ikianza ukataharika, ukianza kutoka, utatakiwa ujitaharishe kama utajifunga funga vizuri. Baada ya hapo utafanya ibada yako ya swala kama kawaida, lakini tahara yako itakuwa ni tahara ya wakati ule ule. Maana kwamba muda wa swala ukishaingia utatawadha muda huo, ukishaswali ukimaliza basi. Yani si kwamba labda unaweza kuswali udhu mmoja ukaswali la dhuhuri na la asiri, hapana. Utakuwa unatawadha kila wakati. Najitahidi tu yani kula vyakula ambavyo vinaweza kuongeza damu, kwa sababu damu yako inakuwa inapungua sana katika mfumo kama huo. Kwa hiyo dada, hiyo ni damu ambayo sio ya hedhi tena, itakuwa ni damu ambayo ya ugonjwa, yani ambayo uendelee kufanya ibada zako kama kawaida. Kama kawaida. Hata kukutana na mume wako kama ataweza, unaweza kukutana naye yoyote, utakuwa tunajisafisha kwa kufanya kitendo, utakuwa unajisafisha kama kawaida, unafanya kitendo kama kawaida. Yani kama mume wako ataweza kufanya hicho kitu, kama hawezi basi ni masala mambo ya ndani ya mume na mke hayo. Lakini kwa ufupi kwamba hiyo sio damu ya hedhi na wala haikuzuii kufanya ibada, utakuwa unafanya ibada kama kawaida. Lakini jitahidi sana muda ule unapotaka kufanya ibada ujifunge vizuri, uvae maolezi vizuri, ufanye ibada, usichafue yale maeneo unafanyia ibada. Hili ndilo swali lako na haya ndiyo majibu ambayo tunakupa inshallah. Wallahu aalam. Swali jingine anasema muulizaji kwamba je, inafaa kushirikiana na makafiri katika sherehe zao? Inafaa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao? Swali hili ndugu zanguni tumeshalijibu mara nyingi, lakini kwa ufafanuzi zaidi ni kwamba kuna shughuli za namna mbili au sherehe za namna mbili. Sherehe za kwanza ni zile ambazo zinaendana na imani zao, mambo ya Makrismasi haya, si mambo ya mwaka mpya, mambo ya Pasaka, si vitu gani, vitu vile ambavyo vinaendana na imani za kidini, awe Myahudi au Mnaswara, lakini anafanya sherehe ambayo inaendana na itikadi yake, zinaendana na imani yake ya dini. Hizi hapa Waislamu hawataki kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, bila ya khilafu baina ya wanazuoni. Ikiwa ni sherehe au yani mkusanyiko ambao wasiokuwa Waislamu wanahusisha na imani zao, sherehe hizi Muislamu hataki kushiriki. Lakini ikiwa ni sherehe ambazo hazihusiani na imani zao, kwa mfano yani kwamba zile sherehe ambazo hazihusiani na itikadi, kwa mfano wanaoana, kwa mfano kuna labda mtoto amemaliza chuo akafanya sherehe ya kumaliza chuo, labda amepata kazi, au labda alikuwa ameenda nje anarudi, au ameenda alisafiri anarudi, yani alikuwa anaumwa akapata nafuu. Alimadi vitu kama hivi, wanazuoni wetu Mwenyezi Mungu awarehemu wanasema unaruhusiwa wewe kushiriki kwenda pale. Kwa mfano wanaoana na katika ile ndoa hakuna munkari yoyote, hakuna pombe, hakuna vitu gani, unaweza ukaenda. Wanasema ta'lifan lilqulub, kwa ajili ya kutaka Mungu, kwa sababu sisi tunawataka wale waingie katika Uislamu. Kwa hiyo kuwa nao karibu ndio unaweza kutupa nafasi ya kuweza kuongea nao. Tukiweka mukata wa moja kwa moja, maana kwamba uwezekano wa kuwaita katika dini yetu utakuwa ni mdogo. Lakini pia wakasema mambo kwa mfano kama hayo ambayo hayaweki munkari, hayaweki mambo ambayo ni mabaya, hakuna mambo ya miziki, labda hakuna vitu vile ambavyo vinamfanya mtu asihudhurie sehemu kama zile, kama ukiitwa unaweza ukaenda. Na hii ni rai ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Pia Imamu Ahmad ibn Hanbal amezungumza maneno kama haya, na wanazuoni wengine pia wakatilia mkazo katika masala haya, akiwemo Ibn Qudama vile vile ya masala haya na wakatia mkazo. Kwa hiyo hatuzungumzie kwamba mutlaka kwamba yani sherehe, kila sherehe asiyokuwa Muislamu ukitwa uende, la, Utaangalia zile ambazo zinaambatana na itikadi zao, kama nilivyokutolea mifano mapasaka, ma Christmas na vitu gani, mama mpya, haya Muislamu hataki kushirikiana nao. Lakini yale ambayo yanahusiana na mambo ya kijamii tu, mambo ya kawaida ambayo hayahusiani na imani zao, kama hii mifano ambayo nimekupa, kama utaitwa unaruhusiwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kutaka ukaribu na wale watu, uweze kuwafikishia neno la Mwenyezi Mungu Taala, waweze kuufahamu Uislamu. Kwa sababu jamani, Uislamu hautukatazi sisi kushirikiana na wale ambao wasiokuwa Waislamu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuksitu ilayhim. Allah tabaraka wa taala hatukatazi sisi kushirikiana, kuwa karibu, kuongea nao wale ambao hawatupigi vita katika dini yetu. Hawa sisi tunashirikiana nao kama kawaida, lakini inapokuja masala ya kiimani yao tutakuwa pembeni kidogo, ama yale mambo ya kawaida ya ujirani mwema tunaweza tukafanya inshallah, na wala hamna tatizo katika hilo, wallahu alam. Ndugu yetu mwingine huyu, kwanza baada ya kutusalimia ametupa pongezi nyingi sana Africa TV, uongozi mzima wa Africa TV, na akatuombea dua za kheri. Sisi tunasema amin, na Mwenyezi Mungu pia akulipe kheri wewe ndugu yetu. Swali lake ni kwamba anasema kijana wa Kiislamu katorosha binti wa Kikristo, wamefunga ndoa mji mwingine kabisa, wakafunga ndoa ya mkeka. Swali lake alikuwa vizuri sana kwa sababu wametoroka afu wamefunga ndoa ya mkeka, yani aliko vizuri. Lakini sisi tunajua anachokusudia kwamba ametorosha binti wa watu na ameenda sehemu nyingine akaomba afungishe ndoa huko, ndo akaleta ndoa ya mkeka. Kwa sababu ndoa ya mkeka taarifa yake ni kwamba ni ndoa ambayo mtu anakutwa na mke akizini naye au yuko naye chumbani amekaa naye, alazimishwa aozeshwe, ndo ndoa ya mkeka. Lakini kama wametoroka nyumbani wakaenda mji mwingine wakaomba wafungishe ndoa kule, hiyo sio ndoa ya mkeka. Taib. Sasa anasema je, ndoa hiyo inafaa? B, watoto wanaozaliwa kutokana na ndoa hiyo ni wa halali au wa haramu? Sisi tunasema kwanza, kijana wa Kiislamu hawezi kutorosha binti, awe ni binti wa Kiislamu awe ni binti wa Kikristo. Yaani ukisema kijana wa Kiislamu maana yake kijana ambaye anaufahamu Uislamu wake. Sema kijana Muislamu, sawa. Jambo la kutorosha mtoto wa watu awe ni Mkristo awe ni Muislamu, jambo ambalo halitakiwi. Na hakuna ndoa, kwa sababu huko unakoenda kufungisha ndoa na watu, maana watu wanahalalisha tu. Huyo anayekufungisha ndoa huko anajua kwamba umetorosha binti wa watu, na kama umetorosha binti wa watu, ridhaa ya ile ndoa imetoka wapi? Sisi tunasema ili ndoa isihi lazima kupatikane wali. La nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl. Mtume anasema haisihi ndoa yote isipokuwa kupatikane msimamizi. Na msimamizi, kwa sababu yule binti ni Mkristo, msimamizi atakuwa baba yake, atakuozesha kwa mujibu, atatoa idhini kwa mujibu wa mila, yani atakutolea idhini wewe. Haina maana kwamba akisha kuwa Mkristo yule pale uwali unaondoka, la, atabaki hivyo. Wewe unamuoa ahlul kitab, msimamizi wake, wali wake atakuwa ni yule babake ambaye ni kafiri. Kwa hiyo kwenye Uislamu jambo hili halipo, na ni mambo ambayo kusema ukweli watu wanayafanya lakini hayaruhusiwi. Yani usije ukajihalalishia vitu kwa mtindo huu. Na Allah, katika vitu ambavyo watakana uviogope sana wewe ni kuhalalisha mwili tu kwa njia zisizokuwa rasmi. Unapata madhambi makubwa sana. Muogope Mwenyezi Mungu katika hili. Na kama ni Muislamu kweli, kama ulivyosema kijana wa Kiislamu, kama ni Muislamu kweli, basi hakuna uhalali wa wewe kutorosha binti wa watu ukaenda kufunga naye ndoa huko vijiji vingine huko. Na ujue kwamba hata kama akipatikana mtu akakuozesha, kwanza anayekuozesha ni nani mpaka wewe uwe na tamaa kwamba huyu ndoa ni sahihi? Nani huyu? Ni mzazi? Ni kaka? Ni nani yani? Utaona kwamba yani hii sio ndoa. Lakini jambo la pili akasema watoto wanaozaliwa kutokana na ndoa hiyo sio ndoa. Je, wa halali au wa haramu? Tunasema kwamba hakuna mtoto wa haramu. Hakuna mtoto wa haramu, lakini tunasema ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Yani kwamba ni mtoto wa haramu, huu msamiati si mzuri. Yani maana yake sio kwa sababu bwana mwana haramu. La.
Mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, yaani usitumie msamiati kwa sababu haupendezi. Hata yule ambaye amezaliwa nje ya ndoa yeye hana makosa. Makosa ni ya watu wengine kabisa, baba na mama ambao wamekutana katika njia isiyokuwa sahihi wakamzaa mtoto yule pale. Kwa hiyo kumwita mtoto wa haramu ni kumuonea yule mtoto, ni kutompa haki yake yule mtoto. Huyu hana kosa, makosa ni wazazi wake wawili. Wala taziru wazatun wizra ukhra, na wala mtu kwa mujibu wa taratibu za dini ya Kiislamu hawezi kubeba mzigo, hawezi kubeba madhambi ya watu wengine. Kwa hiyo je, mtoto ambaye atazaliwa kutokana na kitendo hichi cha watu hawa wawili atakuwa ni wa halali au wa haramu? Tunasema mtoto si wa haramu, lakini si wa halali kwa maana kwamba amezaliwa katika utaratibu ambao sio kwa sahihi. Tunasema yule mtoto atakuwa ni mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa, sio mwana haramu. Nasema haya maneno nikirudia kwa sababu kuna watu ambao tunawafahamu ni watu tu wazuri, wamezaliwa nje ya ndoa, lakini wamekuwa kuwa ni watu wazuri tu, hawana makosa hawa. Makosa ni wazazi wao wawili. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza misamiati hii ili kuweza kutowatia, yani kutowanyima haki au kuwatia yani kuwatia unyonge watu wengine. Swali la pili akasema kwamba Africa TV iko wapi na kuna umbali gani baina ya huko iliko Africa TV ya Tanzania. Africa TV ndugu yangu iko Sudani hapa, na mimi naongea na wewe hapa nikiwa Sudani, na kutoka Tanzania mpaka Sudani kama masaa 4.5 takriban. Huu ndo mwendo wa kawaida wa ndege kufika hapa. Na bado maswali tunayo, lakini muda wetu umetutupa mkono. Hili lilikuwa ni swali la mwisho kabisa ndugu yetu Ahmadi Abda kutoka kule Shinyanga, Tanzania. Sisi tunakushukuru sana, na mfikishie ujumbe ndugu yetu ambaye ametorosha binti wa watu akaenda kuozesha bwana, huyo binti hajawa katika miliki yake na anafanya zinaa, na muache mgope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa sallallahu wa sallam ala rasulina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taposema mkwasi, huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.